Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Zari the Boss Lady.
Boss mwenyewe.
Zari the Boss Lady bwana ameweza kuposti video ndefu sana ambayo inaonesha anawashukuru mashabiki zake kwa upendo wa dhati ambao wanaendelea kumuonesha mpaka kuja kufikisha 10, no, 9 million followers, au sio? Milioni 9.
Milioni 9.
Unajua unapoongea Kiingereza tena
Kiingereza ndio ufikie, usiende haraka haraka. Nenda pole pole. 9 million Millions followers.
Followers.
Alafu unaongea sasa Kiswahili. Ya, unajua bana followers milioni 9 ni, lakini Kiingereza ndugu yangu utakwenda pole pole.
Alafu kwa makini.
Kwa makini.
Nani Babu Tale anakuambia unapoongea Kiingereza unatakiwa kwanza usichekecheke. Uwe serious.
Yaani unapoongea unafikia la pili.
Alafu taratibu.
Wewe ukiongea la kwanza ukafikia, je, nilofuata nitaongeaje kwa Kiingereza? Kama labda tukua hapa tunakunywa maji, mimi hapa nakunywa, you know me.
Ni kwamba bwana ameweza kuposti video ambayo anawa appreciate mashabiki zake kwa sababu wameweza kumsupport mpaka kufikia 9 million followers, au sio? Na kitu kikubwa ambacho Zari kaweza kukielezea ni kwamba kuna watu ambao wanasema ananunua
followers
na wengine wanaita anamiliki ghost followers.
Ghost followers maana yake ni hewa mvuke.
Maana yake followers Ambao kawanunua na nini na vitu kama vile.
Wafuasi mvuke.
So anadai kwamba hapana bwana, account ambayo ime be verified, huwezi ukafanya madudu kama hayo Utapoteza account yako.
ya kununua. Sawa sawa.
Au kama sio kupoteza basi account yako utaiweka katika matata, Wakati mgumu, kwa sababu wakati wowote inaweza ikatembea.
wakati mgumu sana. Ikatembea.
Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Kabisa.
Ndio maana hata account ikisha be verified, hata kubadilisha jina Inakuwa ni process ndefu.
inakuwa ni changamoto.
Unaweza ukabadilisha, lakini unaweka account yako katika hali ambayo ni hatarishi zaidi. Au sio? Inaweza ikapotea. Au inaweza ukakomboa, lakini ukakomboa kwa kupitia process nyingi sana.
Ndefu, okay.
Tumsikilize Zari the Boss Lady hapo akizungumza.
Oh, hey guys, how are you? This is just an appreciation post to say thank you so much for my followers, to everybody that's following me through thick and thin. You guys are here. I just want to say thank you so much. I know there's people that are saying, oh no, she probably buys her followers. You cannot buy followers with a verified account. You know why? Because Instagram instantly is going to deactivate and permanently delete your account. So I don't buy followers. It's just mad love. It's just beautiful love, real love, mutual love, all sorts of love. So I just want to say thank you so much for really being with me through this social media journey. You my social media doctors, social media in-laws, social media analysis, social media everything. We are family. So I want to say thank you so much. Just before I actually go, there is apps that you can actually check to see if a person has ghost.
So kama ambavyo umetoka kumsikiliza Zari the Boss Lady, yeye anasema kwamba anawashukuru sana mashabiki, na akaja pia akaandika ujumbe wake hapa kwenye account yake Instagram kuonesha ni jinsi gani ambavyo yuko very very serious kuwashukuru mashabiki. Sio kitu cha kitoto.
Yeah, maana hao milioni 9 yani maana yake kwa maana yake kama je ikifika milioni 10 zitakuwa ndo hatari zaidi sasa. Kwa sababu milioni 9, milioni 8 sikuona afanya mambo kama haya, milioni 9 chap Aliandika, alishukuru kwa ameingiza, amepata followers milioni 8, lakini hapo kidogo ameongeza, ameboresha.
Atafanya kazi. Milioni 8 aliandika.
Alikuwa anataka ingia live kabisa huyu.
Huyu?
Alikuwa anataka ingia live website elezee yani kiundani zaidi yani milioni 9, milioni 10.
Kwenye milioni 9 ataingia. Atawashukuru sana.
Milioni 10. Yeah.
Kwenye milioni 10?
Lazima ataingia. Dakika 50 live.
Hapa akaja akaandika kwamba Zari ameandika mambo mengi, lakini anasema kwamba kwa wale ambao wanadhani kwamba yeye ana ghost account au ghost followers, anawaambia kuna app nyingi sana ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ukaweza kujua kama Zari je ana ghost followers au ana ghost accounts. So unaweza ukaenda kudownload hizo app au ukazitafuta hizo app alafu zikakusaidia kuangalia. Ukishagundua Utakuja umwambie
kwamba hii hapa kweli nimegundua ni una fake.
Wewe bwana unanunua.
Maanake sio wa kwako.
Ama followers unanunua.
Unatoa kwa ni hewa, ni mvuke.
So
yani sio watu, yani mwa moshi moshi bila inaonekana inaonyesha namba. Ziko pale, yani ni ghost. Ni ghost, unajua ni kama limzuka.
Mzuka maana yake si ndo yani maana yake ana watu fake. Ana account fake au account ana followers fake.
Kwa maana yake hiyo ni kazi juu yenu sasa. Amewapa nyinyi mkatafute kama wanaomsema kwamba haufollow, mbona kwa haraka haraka sana hivi Zari amefikisha milioni 9 sasa hivi. Kwa maana yake atakuwa haizi hamna, itakuwa ni fake. Yeye ameambia sio fake na ameambia sasa ni vigumu sana kwa account kama hiyo kuwa na kutafuta followers fake kwa sababu umesha be verified, kwa inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kama mnataka mconfirm, amewapa kuna app nyingi za kuangalia kama yeye ana account au ana followers fake. Yeah.
Baadaye mtakuja mwambie hiyo ndo homework ambayo katoa. So hapa naona comment nyingi. Huyu hapa ameandika love you Zari. Kuna sasa kwamba congratulations team Zari the brand. Mwingine sasa kwamba oh thank you also for allowing us into your day. Huyu mwingine anasema kwamba Zari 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 tatizo Kiingereza mama. Anasema mimi kwamba tatizo Kiingereza mama jamani. Ongea Kiswahili nami nifurahie.
Kiingereza kimekuwa changamoto.
Imekuwa ni changamoto.
Followers wake wameanza kulalamika.
Sasa kwamba tuko wengi sasa sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba bora umenisaidia kusema. Kwa sababu kwamba kwa kweli tupo wengi sana. Kwa sababu kwamba mashallah mwanamke kujisitiri bwana, umependeza bwana. Hongera yako.
Zari the boss lady.
Unajua leo kavaa na limu.
Jabu nini fresh, kaonekana kama dada fulani smart.
Sasa kwamba love you Zari. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.